Sasa nafundisha mfululizo mdogo hapa wikendi hii kuhusu kubadilishwa, kuhusu jinsi tunavyoweza kubadilishwa ili tufanane na Kristo, na jinsi kama waumini kulingana na Biblia tunafanywa viumbe vipya ndani ya Kristo. Mambo ya kale yanapita na mambo yote yanakuwa mapya. Lakini nadhani wakati mwingine hiyo inaweza kutukanganya kwa sababu tunafikiri sasa, ikiwa nimefanywa kuwa mpya hivyo, basi kwa nini bado natenda mambo ya kale? Unajua, ikiwa ya kale yamepita, kwa nini ningali nafanya mambo ya kale? Na ukweli ni kwamba tuko katika hali ya kubadilishwa ambayo inamaanisha kubadilika kikamilifu. Na ni jambo la kusisimua kwa sababu sote hutamani na kutaka na kuhitaji mabadiliko, na bado mara nyingi bado tunayogopa mabadiliko hayo sana. Unajua, tumeacha ya kale, hatuyataki ya kale, tunataka yale yaliyo mapya. Lakini bado kwa njia moja au nyingine tunaogopa kuachilia kitu hiki cha kale kwa sababu kwa kweli bado hatuna uhakika kitu hiki kipya kitakuwa nini. Na tutazungumza zaidi kuhusu hiyo jioni ya leo, mchakato wa mabadiliko na jinsi hisia zetu zinavyokuwa wakati wa mabadiliko na mambo kama hayo. Lakini jambo ambalo tunapaswa kugundua kila wakati, na ilinichukua muda mrefu kujifunza jambo hilo, lakini ilinisaidia sana nilipojifunza kwamba tunapookoka, tunapokea tabia ya Mungu ndani yetu. Lakini tabia hiyo huja kama mbegu. Matunda yote ya Roho yako ndani yako, lakini yako ndani yako kama mbegu. Na mbegu ni lazima zifanye nini? Zinyunyiziwe maji. Na ni lazima zikite mizizi. Kisha baada ya kuwa na mizizi, baadaye zitaanza kuzaa matunda. Na kwa hivyo nitawaambia tu mapema, ikiwa mtakosa uvumilivu na kutaka kila kitu sasa hivi, na ikiwa hamtakuwa tayari kuwekeza muda wenu au katika kusoma au hamtajitahidi kamwe katika jambo lolote, sawa, mnaweza kwenda mbinguni, lakini hamtakuwa na ushindi wowote hapa katika maisha haya, na kwa kweli hamtafurahia maisha yenu, na inawezekana kwamba maisha yako hayatakuwa ushahidi kwa mtu yote mwingine. Kwa sababu ikiwa kuna kitu ambacho dunia inakihitaji, sifikiri sana kwamba inahitaji mahubiri mengine. Mahubiri ni mazuri na nitaendelea kuhubiri, lakini kile dunia inachohitaji kuona ni ushahidi wa maisha yaliyobadilika, na watu wenye amani, na watu wenye furaha, na watu wanaotembea katika upendo, na watu wanaoweza kutoa ushuhuda na kusema, haya ndiyo mambo yaliyofanyika kwangu, lakini sasa baada ya miaka hii Mungu amefanya kazi katika maisha yangu na naweza kusema kuwa niko huru. Juzi jioni mwanamke fulani aliniuliza akasema, je, kweli uko huru kutokana na mambo hayo yote? Yaani kwa kweli wewe uko huru? Nami nikamjibu ndio. Sasa unajua, hiyo haimaanishi kuwa kamwe hakuna chochote ninachohitaji kukabiliana nacho kutoka katika maisha yangu ya zamani, kwa sababu kuna mambo fulani ambayo bado ninalazimika kukabiliana nayo. Lakini uhuru haumaanishi kwamba hukabiliani na chochote, bali ni kuelewa kile unachokabiliana nacho. Sasa nisikilizeni, ni kuelewa kile unachokabiliana nacho na kuweza kusema hii ni hofu na sitakubali kuinamia. Si kwamba sihisi hofu, lakini sihitaji kuacha hofu hiyo inidhibiti kama nilivyofanya miaka hiyo yote nilipokuwa nakuwa. Na kwa hivyo ninachojaribu kuwafundisha wikendi hii ni kwamba unaweza kubadilishwa kikamilifu. Adamu na Hawa walipotenda dhambi kwenye bustani, na asili hiyo ya kutenda dhambi ikapitishwa kwetu. Najua hiyo inaonekana kama si haki, lakini unajua, ni kana kwamba ilisuluhishwa Yesu alipofanya kila kitu kwa njia sahihi, na hiyo hupitishwa kwetu. Kwa hivyo Mungu aliisuluhisha. Amen. Na kile Mungu anachotaka kwa ajili yetu ni turejee kikamilifu katika mpango wake wa awali juu yetu, ambao ulikuwa ni kubarikiwa na kutembea katika ushindi na kuwa baraka na kumfurahia Mungu na kufurahia maisha yetu na kuwa na amani na furaha na uhusiano mzuri naye. Kwa hivyo, leo nayaita mafundisho haya kumiliki tena kile kilicho chako. Na kitu cha kwanza ambacho ningependa kusema ni kuwa tumeibiwa. Mojawapo ya ufunuo wa kwanza niliyopokea baada ya kuanza kusoma neno kwa bidii na uangalifu, na mimi husema hivi kila wakati, nilikuwa Mkristo kwa muda mrefu kabla ya kuwa Mkristo thabiti. Kwa hivyo kuna tofauti katika kujitolea kwa dhati kwa maisha ya Kikristo, na nina uhakika kwamba wengi wenu mmejitolea kwa dhati, la sivyo hamngetumia muda wa kuja hapa asubuhi hii ya Ijumaa. Lakini tunawahudumia maelfu na maelfu ya watu wanaotutazama kutoka maeneo yote tofauti ya ulimwengu. Na nitasema tu kwamba Unahitaji kujitolea kwa dhati katika uhusiano wako na Mungu, na usiweke mguu mmoja duniani na mguu mwingine katika ufalme. Usiwe Mkristo Jumapili asubuhi na Jumatatu asubuhi unakuwa kitu kingine tofauti. Amen. Kwa hivyo hatimaye nilipokuwa Mkristo thabiti, na nilifanya hivyo kwa sababu mwishowe niligundua nimefadhaika kabisa. Nimefadhaika. Mimi ni Mkristo, naenda kanisani, tunatoa fungu la 10, tunampenda Mungu, lakini nimefadhaika. Na nafikiri tunahitaji kugundua kwamba Mkristo aliyefadhaika ni kinaya. Kwa kweli tunapaswa kufahamu kwamba Ukristo na mafadhaiko haviambatani. Na nitawaambia kwamba wako wengi dunia iliyojaa Wakristo waliofadhaika. Huo ndio ukweli. Ni jambo moja kuwa mtenda dhambi aliyefadhaika, lakini nani anataka kuwa mtakatifu aliyefadhaika? Mimi sitaki. Nafikiri mtakatifu anapaswa kuwa na mabadiliko. Kwa hivyo unajua, hebu niwaambie, ikiwa una shida fulani usikae tu nayo, nenda umuulize Mungu shida iko wapi. Utashangazwa na kile ambacho Mungu atakuonyesha ikiwa utamuuliza shida iko wapi, na uwe tayari kukubali kwamba kinaweza kuwa ni kitu kilicho ndani yako. Kwa kweli tungependelea Mungu atuambie kwamba tatizo ni mtu mwingine. Napenda jinsi watu husema ni shetani, sio? Naipenda hiyo, ni shetani. Lakini Mungu alipoanza kunipa ufunuo, kiasi kikubwa cha ufunuo huo kilikuwa kunihusu. Yalikuwa mambo ambayo nilihitaji kujifunza na kubadilisha. Kwa hivyo mojawapo ya mambo yalifunuliwa kwangu ni kwamba nilikuwa nimeibiwa. Na jambo hilo linikasirisha sana hapo mwanzoni. Kwa sababu unajua mwizi mkubwa sana katika maisha yangu alikuwa nani? Dini. Sasa naposema hivyo, sizungumzii dini yako au dini yangu. Unajua, huwa tunatumia neno hilo vibaya, huwa tunaulizana, sasa wewe ni wa dhehebu gani? Mimi ni Mbaptisti, mimi ni Methodisti, Mkatoliki, Mlutheri, mimi ni, wajua, Mpentekosti, dhehebu lolote lile. Hiyo sio Biblia haizungumzii hayo inapotumia neno dini. Ikiwa Yesu alikuwa na vita na mtu yeyote katika Agano Jipya, ilikuwa ni watu wa kidini katika enzi yake. Na Yesu alisema, mnawatwika watu mizigo mizito ya sheria na masharti, huku nyinyi wenyewe hamnyoshi hata kidole kuwasaidia. Mnaona watu wengine kuwa wanafaa kuliko wengine. Kuna watu fulani ambao hata hamwezi kuwaruhusu waingie makanisani mwenu, mbali na kuwaruhusu wafike sehemu ya mbele ya kanisa. Huwa tunaomba kupata nguvu mpya za kiroho, lakini watu wengi wanaohitaji usaidizi huenda wasinukie vizuri, huenda wasifanane na wewe, huenda wasinyoe nywele zao jinsi unavyonyoa zako. Na ukweli wa mambo ni kwamba sio makanisa yote, lakini makanisa mengi hayako tayari hata kidogo kuwashughulikia watu kama hao. Watawaambia wanahitaji kuoga, kunyoa nywele, kufanya hiki, kufanya kile kabla ya kuingia kanisani na kushiriki katika chochote kinachoendelea. Dini inaweza kutuambia cha kufanya, lakini haiwezi kutuambia sisi ni kina nani ndani ya Kristo. Na hilo ndilo tatizo kubwa zaidi ya yote, ni kusema fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kisha tunaingia katika mtego wa kufikiri, basi ikiwa nitasoma Biblia vya kutosha, ikiwa nitaomba vya kutosha, na ikiwa nitafanya matendo machache mema, na ikiwa nitaenda kanisani mara kwa mara, basi niko sawa na Mungu. Lakini jamani, unapokosa kufanya mojawapo ya mambo hayo, unahisi kuwa mwenye hatia kwa sababu unafikiri umemkasirisha Mungu. Kwa hivyo watu husalia katika hali hiyo ya kujaribu kutenda matendo ya kutosha huku wakifikiria kwamba wanamfurahisha Mungu. Na bado kwa namna moja au nyingine hawahisi kama wanamfurahisha. Je, niwaambie kitu? Tayari Mungu ana furaha. Amen. Na tayari anawapenda. Na niliwaambia watu jana jioni kwamba Mungu hatawahi kukupenda zaidi ya anavyokupenda sasa. Haijalishi unafanya matendo mema kwa kiasi gani, unapendwa kabisa kikamilifu bila masharti kwa wakati huu. Sasa hiyo haimaanishi kuwa hatuhitaji kubadilika, lakini kubadilika kwangu hakuhusiani kwa vyovyote vile na upendo wa Mungu kwangu. Mungu ni upendo, sio kitu ambacho anafanya kwa viwango fulani. Hawezi kusema sasa wewe si mzuri sana, kwa hivyo nitakupenda kiasi kidogo, na wewe ni bora kuliko yule jamaa, kwa hivyo nitakupenda zaidi. Lakini jamani, nampenda mtu huyu sana kwa sababu yeye kwa mfano husoma Biblia nzima kila mwaka au kitu kama hicho, sijui, unajua. Na la kusikitisha sana, hapo ndipo wanapoishi watu wengi. Na maandiko tunayosoma pamoja mara nyingi ni Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu alisema mimi nimekuja. Simefurahi kwamba Yesu alikuja?
Nawaambia naweza kuchukua maneno hayo mawili tu na nihubiri. Lakini mimi nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Wow. Sikujua kwamba una haki ya kufurahia maisha yako. Nilihisi kuhukumika nilipojiburudisha na kujifurahisha. Nilihisi kana kwamba nilihitaji kufanya kazi kila wakati. Mimi nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele kiasi cha kufurika. Sasa kila wakati huwa tunafikiria kwamba mwizi ni shetani. Na kweli yeye ni mwizi. Lakini ukisoma Yohana 10 yote, mwizi anayezungumziwa ni mfumo wa dini. Amen. Ambayo husababishwa na shetani. Kitu ambacho Mungu hataki ukijue kabisa, samahani, kitu ambacho shetani hataki ukijue kabisa ni jinsi ambavyo Mungu anakupenda kwa dhati. Kitu ambacho hataki kabisa ukijue ni kile ulicho nacho tayari ndani yako kama zawadi kutoka kwa Mungu. Na kwamba kwa kweli kitu kinachopaswa kuwa kinafanyika sasa ni kwamba Roho Mtakatifu amekuja kufanya kazi pamoja nawe kwa lengo la kudhihirisha kwa nje kile kilicho ndani yako na kutekeleza mabadiliko na marejesho hayo katika maisha yetu. Na hii ndiyo habari njema kumhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayejua wakati unaofaa katika maisha yako na njia bora zaidi ya kufanya mambo, na pia mtu anayefaa wa kukusaidia na kukuhudumia. Na nitawaambia ukweli, yeye ndiye mshauri. Na ukitafuta ushauri kutoka kwa mtu yeyote mwingine, ni bora uhakikishe kwamba anapata ushauri kutoka kwa Roho Mtakatifu. Amen. Katika maisha yangu kwa mfano, nilipokuwa nahitaji sana kupata marejesho kutokana na dhuluma hiyo yote kutoka katika maisha yangu ya zamani, nilifikiri kwamba wakati nitakapoondoka nyumbani mwa babangu, tatizo langu litaisha, lakini nilikuwa nalo rohoni. Lilikuwa katika jinsi nilivyofikiria. Unajua, baadhi ya shida zako za zamani zimekita mizizi katika jinsi unavyofikiria, na hata hutagundua kwamba namna yako ya kufikiria si sahihi. Na njia pekee ya kujua kwamba namna yako ya kufikiria si sahihi ni kuilinganisha na neno la Mungu. Nilikuwa kanisani kwa miaka mingi na sikujua kwamba kumchukia babangu lilikuwa ni tatizo kwangu. Sikujua hivyo. Nilifikiri alistahili kuchukiwa. Kwa nini nisimchukie baada ya yale aliyonitendea? Sikufahamu kwamba kama ningemsamehe ningejisaidia mimi mwenyewe. Kwa kweli tatizo halikuwa babangu hasa. Mimi nilihitaji kujisaidia. Roho yangu haikuhitaji kuendelea kutiwa sumu na kitu ambacho kilitendeka zamani sana. Kwa hivyo sikuwa najifunza kile ambacho nilihitaji kujifunza. Na namaanisha nashukuru Mungu kwa sababu ya kanisa. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya makanisa hayo yote mazuri, lakini nitawaambia ukweli. Sitaki kumkera mtu yeyote, lakini unajua ikiwa unaenda mahali ambapo hujifunzi chochote na hukui na hubadiliki na huhudumu na unaenda kwa kuwa ni lazima uende, unatamani sana kutoka mahali hapo na unahisi kuchoka sana wakati wote unapokuwa hapo, basi unapaswa kufikiria kuhusu kutumia muda wako katika jambo ambalo litazaa matunda mazuri maishani mwako. Amen. Kuna makanisa mengi mazuri. Unahitaji tu kuwa na kanisa moja ambapo unapewa changamoto na unakuwa. Natumai kwamba nitakunyima faraja katika jambo fulani leo. Sidhani kuwa kazi yetu ni kuwaleta tu watu ndani ya kanisa na kutofanya chochote ile kuwabembeleza na kuwalisha chakula kitamu.
Amen.
Kwa hivyo nitasema mambo mazuri laini yanayokufariji kama vile Mungu anakupenda sana sasa hivi kama atakavyokupenda milele. Si haya yanakufanya uhisi vizuri? Mambo mazuri haya. Lakini mara chache naweza kusema hapa, jirekebisheni. Lakini hiyo haimaanishi kwamba Mungu atawapenda zaidi mkifanya hivyo. Inamaanisha kwamba mnapokea upendo wake. Jameni, sasa mnaupokea mnaposema Mungu nakupenda sana, nathamini sana yale ambayo umenifanyia, nataka kufanya kila kitu jinsi unavyotaka kifanywe, tafadhali nisaidie. Na kwa hivyo, hivyo ndivyo Roho Mtakatifu anavyofanya kazi. Basi nilisalia tu katika hali hiyo nikiwa katika kanisa hilo, na Mungu kwa kweli alikuwa anaanza kuyafungua macho yangu na kufanya kazi katika maisha yangu. Na kwa hivyo, jamani, nikafanya jambo ambalo kwa kawaida hatulifanyi. Nilienda kwenye mkutano katika kanisa lingine ambapo kulikuwa na mhubiri mgeni, na alikuwa mtu aliyekuwa amedhulumiwa kingono na babake. Na Dave akaninunulia kitabu cha mhubiri huyo.
Kwa kweli sikujua kile kilichokuwa ndani ya kitabu hicho. Sikuwa na habari kuhusu kile kilichokuwa kinapangwa na Roho Mtakatifu wakati Dave alinunulia kitabu hicho. Asubuhi iliyofuata nikakifungua na jamani, ukurasa wa kwanza anazungumzia kile tu kilichonipata na uchungu wote ukanirudia. Nikachukua kitabu hicho na kukirusha upande mwingine wa chumba, nikasema sitasoma kitabu hiki. Na kusema ukweli, nilimsikia vizuri sana Roho Mtakatifu akisema wakati ndio huu. Lakini unaona, alijua wakati unaofaa na alikuwa ameniweka mahali panapofaa na wakati unaofaa. Singekuwa hata na ufahamu wa kutosha kujinunulia kitabu hicho mimi mwenyewe. Kwa hivyo Mungu akamhimiza Dave akinunue kitabu hicho, ambaye labda hata hakuelewa kwa kweli alichokuwa anakifanya. Acha niwaambie jambo, Mungu hututumia hata wakati ambapo hatujui kabisa kile kinachoendelea.
Amen.
Na hata najua kwamba kuna watu wanaotutazama sasa hivi na wanafikiria kwamba wamefungulia kipindi chetu kimakosa. Siamini kwamba mambo hufanyika kimakosa katika mambo ya Mungu. Nafikiri kwamba yeye hutuongoza na kutuelekeza. Basi sikujua chochote kuhusu kuishi kwa ushindi dhidi ya hali zilizonikumba, hisia zilizonishambulia bila onyo. Ni wangapi kati yenu mnajua kwamba sio kila dhoruba inayotabiriwa katika utabiri wa hali ya hewa? Ulifikiri itakuwa siku yenye jua na lo, inatokea dhoruba kali zaidi ambayo hujawahi kushuhudia maishani mwako. Nachukia siku hizo. Huo ndio wakati inakuwa vigumu kusema najua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Sikujua chochote kuhusu kuishi bila hisia za kuhukumika. Sikuwa na amani, sikuwa na furaha, sikuwa na uhusiano wowote wa karibu na wa kibinafsi na Mungu. Nilifikiri kuwa maombi ni jambo la mwisho la kufanywa wakati wa dharura, kitu ambacho ulifanya ulipolemewa kabisa. Sikuwa na habari kwamba daima nilikuwa katika hali ya kushindwa katika maisha yangu. Sikujua kwamba nilikuwa nimeibiwa. Hebu tutazame Isaya 42:22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Kila mtu sema nimeibiwa. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Wamekuwa mawindo wala hapana aokoae. Wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Kwa hivyo niko hapa leo kusema kwamba Mungu yuko katika shughuli ya urejesho. Amen. Na nina habari njema kwenu leo, ikiwa hamjawahi kusikia hapo awali. Mungu anaweza kukukomboa kabisa na kukurejesha mahali bora zaidi kuliko pale ambapo ulikuwa, ikiwa hungevuruga maisha yako. Sasa ikiwa ni vigumu sana kuamini hivyo, hebu turejelee mafundisho ya jana kwa dakika moja, ambapo mada ya ujumbe ulikuwa thubutu kuamini. Thubutu kuamini kuwa haijalishi umekuwa na tatizo kwa muda gani, kwamba ukiwa na Mungu mambo yote yanawezekana. Amen. Kitu cha pekee kisichobadilika ni Mungu, lakini yuko katika shughuli ya kubadilisha vitu vingine vyote. Isaya 61:7 na 8 ni baadhi ya maandiko ambayo, jamani, maandiko haya yaliniweka. Wow, nilikuwa narejelea maandiko hayo mara nyingi nilipokuwa napitia mambo magumu. Ni ahadi ya ajabu kweli. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu. Hiyo inamaanisha thawabu. Wangapi kati yenu mnajua jinsi ilivyo kupata aibu katika maisha yako? Unaona, nilikuwa na hulka ya kuona aibu kwa sababu babangu alinidhulumu. Hata tatizo halikuwa sana katika kile alichonifanyia. Nilijionea aibu mimi mwenyewe, niliona kwamba nilikuwa na kasoro. Na jamani, shetani anapenda kutia fikra hiyo ndani ya vichwa vyetu. Shida yangu ni nini? Shida yangu ni nini? Shida yangu ni nini? Shida yangu ni nini? Je, kuna yote mwingine aliye na wimbo huo kichwani? Huo unaweza kuwa wimbo uliouzwa sana katika historia. Shida yangu ni nini? Na kitu cha kwanza anachotupa Yesu ni kile kilicho sawa na sisi. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Sikilizeni, mnaweza kuniambia kwa sababu najitayarisha kwenda mjini Paris, Ufaransa ili nifundishe ujumbe huu. Na 80% ya watu huko hawajawahi kuona wala kumiliki Biblia. Na walicho nacho ni dini kavu iliyokufa. Kwa hivyo ikiwa mnafikiri nyinyi husalia kimya ninaposema mmefanywa kuwa uadilifu wa Mungu kupitia kwa Kristo, kwa sababu shetani hataki ufanye chochote ila kufikiria kuhusu kasoro ulionayo na kuzingatia makosa yako kila wakati. Na kadri unavyozidi kuzingatia makosa yako, ndivyo unavyompa shetani nguvu zaidi juu yako. Sitakwambia uachane na tabia mbaya, nitakwambia ukuze tabia mpya. Unapofanya kazi pamoja na Roho Mtakatifu kukuza tabia mpya, basi hutakuwa na nafasi ya tabia mbaya katika maisha yako. Sitawaambia msienende katika mwili. Nitawaambia enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Huhitaji kuamka kila siku na kujaribu sana usiwe mkatili na usikasirike na usikose uvumilivu. Unachopaswa kufanya ni kusema, Mungu, nataka kufuata mwongozo wa Roho Mtakatifu leo. Nisaidie kufuata mwongozo wa Roho Mtakatifu leo, kwa sababu ikiwa utafuata mwongozo wa Roho Mtakatifu, basi hutaenenda katika mwili. Na nashukuru kwamba usipoenenda katika mwili, unapofanya makosa unaweza kupokea msamaha na kuendelea mbele, kwa sababu kumbuka, Mungu tayari anakupenda hata kabla hujaanza kufikiria kutenda mema. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha watu wako wataifurahia sehemu yao. Sasa sikilizeni. Basi katika nchi yao, si tu watakapokufa na kwenda mbinguni, basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.